TANESCO na maji. Lakini TANESCO wamekiri kwamba kulikuwa kuna changamoto bado ya kuhakikisha umeme umefika maeneo yote, lakini wamesema tayari wamepokea budget ambayo inaanza kwa mwaka mpya wa fedha mwezi wa kwanza, I mean tarehe 1 mwezi wa 7, ambao wataenda kufanyia utekelezaji. Lakini pia katika kata ya Somangila kuna mtaa ambao unaitwa ule ambao kuna block 14 ambao walikuwa hamna umeme, ambao TANESCO wao wenyewe ndio walichelewesha. Budget ilikuwepo tangu 2023, 2022 23, lakini wamekiri na wamehakikisha kwamba wataenda kufanyia kazi mwezi huu unaokuja ujao. Lakini pia kwa DAWASA changamoto ya maji bado ipo, lakini tunatambua kuna mradi mkubwa ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Huo mradi unaenda kuipa Kigamboni nzima maji, na tumeona ujenzi tayari umeanza kulaza mabomba. Kwa hiyo tumeomba wananchi waendelee kuwa na subra kidogo, wakandarasi wako kazini na wako kwa spidi kubwa na maji yatawafikia. Jambo lingine ambalo limenifurahisha kwa wakazi wa kata ya Somangila upande wa vijana, wana ari ya michezo, wanataka sana kujihusisha na michezo. Na mimi wamenipa changamoto kama mkuu wa wilaya, nimelibeba. Tunaenda kuanzisha ligi yetu ambayo itaitwa Samia Cup, na hapa hapa nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote wa michezo waniunge mkono, tuhakikishe wananchi wetu ama vijana wetu wa Kigamboni nzima wanajiunga katika sekta hii. Tunatambua michezo ni ajira, michezo ni afya. Kwa mimi nimelipokea na ninaenda kulifanyia kazi, naenda kulifanyia kazi kwa utekelezaji. Tunaanzisha ligi yetu na itafanikiwa, na tuna imani itawaondoa vijana katika mambo mabaya mabaya ambao wanakuwa wanayafanya kwa sababu ya kukosa jambo la kufanya.
Ni msimamizi wa miradi yetu ya umeme TANESCO Kigamboni. Hivyo tumepokea maagizo kutoka kwa DC ambao tumepokea changamoto kutoka kwa wananchi wetu ambao walikuwa na changamoto za huduma ya umeme, lakini kwa huu mwaka tunaoingia wa bajeti yetu mpya ya mwaka 2023 2024 tunaahidi kutekeleza zile changamoto ambazo wananchi wetu wamekutana nazo zinazohusiana na huduma ya umeme TANESCO. Hivyo tuwatoe hofu, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya umeme na kufurahia huduma yetu ipasavyo. Hivyo hiyo ndio ishara yetu kwa wananchi, na lengo ni kuangaza huduma ya umeme kwa wananchi wetu ili waweze kuifurahia. Kwa hivyo tunawatoa hofu, wataifurahia huduma yetu ya umeme. Asanteni sana.